Ya nne fanyika Arusha, tunajipongeza. Maonyesho ya nne, maonyesho ya nne yanayofanyika Arusha, tunajipongeza. Maonyesho ya nne yanayofanyika Arusha, tunampongeza Waziri Mkuu kwa kazi aliyoifanya kuyaleta maonyesho. Tunampongeza. Tufanyeni kazi, kazi maofisini, viwandani, tuongeze tija. Tufanyeni kazi maofisini, viwandani, tuongeze tija. Ae, uhakika tu ae, ae, kweli leo ni furaha jamaa. Raisi kasema hapa ni kazi tuwe jama. Kasema hapa ni kazi tuwe jama.
Naiagiza mifuko inayotoa dhamana kwa wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali nchini iimarishe usimamizi, uratibu na utendaji wake kwa kutengeneza mipango maalum ya kila mwaka inayoonyesha malengo ya dhamana hizo zinazotolewa katika kila mwaka. Lakini mipango hiyo iwe inawasilishwa Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Baraza la Taifa la Uwezeshaji Kiuchumi, na baadaye taarifa za utekelezaji zitatolewa katika kipindi cha robo mwaka kila mwaka. Wasimamizi na watendaji wa mifuko na programu zote za uwezeshaji, jiepusheni na vitendo vya rushwa kwa kuwaomba rushwa wale ambao mnawakopesha, ili kila anayeomba mkopo huo aupate kwa 100% akauwekeze kwenye mtaji wake kwa 100%. Na watendaji wa mifuko hiyo pia hakikisheni kwamba huduma mnazozitoa hazipatikani kwa urasimu. Si nenda si kwa mtendaji wa kijiji, ukimaliza hapo si mtendaji wa kata, ukimaliza hapo nenda kamuona afisa tarafa, ukimaliza hapo kamuone mkurugenzi wa halmashauri, yaani mpaka achoke ndio anapata mitaji. Hapana, punguzeni urasimu ili mtu anapopata mradi mkopo huo apate katika mazingira rahisi, ili pia aweze kufanya biashara yake.
Mifuko hii imeanzishwa kwa ajili ya kutatua changamoto zinazozuia wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi. Changamoto hizo ni pamoja na ufinyu wa vyanzo vya akiba na mapato, kutokuwa na utamaduni wa kujiwekea akiba na kuwepo kwa masharti magumu ya mikopo kutoka kwenye vyombo vya fedha. Ukosefu wa utambulisho rasmi pia ni changamoto ambayo inawakumba Watanzania wengi, na vile vile ukosefu wa dhamana, ukosefu wa ujuzi wa kuandaa na kusimamia miradi inayokopesheka, ukosefu wa mitaji na riba kubwa na tozo mbalimbali zinazotozwa na taasisi za fedha zimekuwa ni changamoto.